Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa kijiji cha wachawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Selesi ni mkazi na mfanyabiashara wa Mbagala Rangi Tatu mkoani Dar es Salaam. Anasimulia mkasa wake huu ambao anasema alikumbana nao mwaka 2021 katika kijiji kimoja ambacho kipo mkoani Morogoro. Selesi anasema asikitaje jina kwa ajili ya usalama wa mazingira. Lakini kwake yeye anasema ni kijiji cha wachawi. Ameamua kukiita hivyo kutokana na yote yaliyokutana nayo katika kijiji hicho. Selesi anasema, ilikuwa mwaka 2021, rafiki yangu mmoja niliyesoma naye chuo cha VETA anaitwa Dani. Alinipigia simu akasema kijiji chao watu wanalima sana mpunga na wanavuna kwa wingi. Akasema kuna wafanyabiashara wengi kutoka Dar es Salaam na sehemu mbalimbali nyinginezo wamekuwa wakimiminika kwenye kijiji hicho ili kununua mpunga, wengine mchele, na kisha kuja kuuza hapa Dar es Salaam au kwingineko wanakupeleka. Rafiki yangu Dani aliniambia maneno hayo kwa sababu alijua kwa wakati huo mimi nilikuwa nikifanya biashara ya kuuza vyakula sokoni. Kwa hiyo aliona aniambie fursa hiyo kama nitaitaka. Nilimwambia wazo lako sio baya Dani, lakini tatizo mahali pa kufikia. Nilimuuliza kama kuna nyumba za kulala wageni, maana aliniambia ni kijijini. Dani akaniambia, Selesi, wewe tumesoma wote VETA, ni rafiki yangu mkubwa. Mpaka nakupigia simu kukwambia biashara hii maana yake sehemu ya kufikia wewe ipo. Kwani si unajua hiki ndio kijiji nilichozaliwa mimi? Sasa nitakuitaje wakati najua hakuna mahali pa kufikia? Inawezekana kweli? Rafiki yangu Dani alinitia ushawishi kwa maneno yake hayo. Nikamwambia nitampa majibu kesho yake baada ya kutafakari sana na pia kupiga mahesabu yangu. Lakini wakati huo huo nitakuwa nimeshaongea na wafanyabiashara wengine sokoni kama watataka niwaletee mchele. Basi mimi sikuwa na mtu mwingine wa kumshirikisha ushauri wa rafiki yangu Dani, kwa sababu sikuwa na mke na hata sasa bado sijaoa. Mwezi wa 9 mwaka huu 2024 ndiyo nitatimiza miaka 24, kwa hiyo naona bado sijawa tayari kuoa. Basi asubuhi kabla sijatoka nyumbani, Dani alinipigia simu. Akaniuliza kama nimeshaamua. Nilimwambia bado sijaamua, lakini nitaamua siku hiyo hiyo nitakwambia. Akasema poa. Nilipofika sokoni niliwauliza wadau wengine kuhusu biashara ile. Wengi wao wakasema kama una mahali pa kufikia nenda Selesi. Lakini mwingine alisema amewahi kusikia taarifa za kijiji hicho bila kunifafanulia taarifa zipi, za kuwepo kwa biashara ya mchele au kuna nyingine. Mwingine alinifafanulia kwa kuniambia kuwa wengine wakienda kwenye kijiji hicho huwa wanapanga nyumba moja kwa wenyeji kwa ushirika, halafu wanapika na wanalala pamoja. Kwa sababu kama kukusanya mzigo mtu unaweza kuchukua wiki moja na kuendelea. Huyu jamaa aliyenipa maelezo haya alinipa ramani nzuri. Alisema wengi wananunua mpunga, wanaanika kisha wanakoboa kupata mchele kwa sababu kuna mashine nyingi za kukoboa. Na ndiyo rahisi kupata faida kubwa mzigo ukifika Dar es Salaam. Hilo nililiweka sawa. Niliwauliza wadau kama watachukua mzigo ukifika.
Nilipata oda nyingi kiasi kwamba ilinilazimu niazime pesa mahali ili nikafuate mzigo mkubwa. Jioni Dani alinipigia simu. Kabla ya salamu nilimuuliza mabasi ya kufika kijijini kwao. Aliniambia naweza kwenda na maroli ya mizigo, mabasi au treni. Nilimwambia nitakwenda kwa basi. Utakuja lini sasa? Dani aliniuliza. Nipe siku 3, nilimwambia. Alisema sawa, na yeye nilimuuliza jinsi ya biashara yenyewe ilivyo. Nilimtaka anipe ramani, anipe mwanga. Dani alinifafanulia vizuri sana. Maelezo yake hayakuwa na tofauti na ya yule jamaa wa sokoni. Lakini siku moja kabla ya safari, yule mdau wa sokoni alinifafanulia vizuri. Yeye anaitwa Maulidi, alinipigia simu. Nilipopokea akaniuliza, Selesi, unaondoka lini kwenda kule kijijini? Nilimwambia kesho, akasema, basi nakuomba sana, hakikisha unakuja nyumbani leo leo. Kuna issue nikuambie na kukuelekeza jambo. Nilimwambia sawa. Nilimfuata muda ule ule nyumbani kwake, hakukuwa na umbali mrefu. Nilipofika aliniambia, siku ile sokoni sikutaka kusema mengi na wewe mbele za watu, lakini kuna kitu nataka kukwambia. Unapokwenda mahali kama kule ugenini halafu kijijini, unatakiwa uwe umejidhatiti kweli kweli. Je, wewe umejidhatiti kweli kweli? Nilimuuliza kujidhatiti kweli kweli ndiyo kujidhatiti gani? Akaniambia, kuna baadhi ya watu hapa duniani hawapendi kumwona mwingine anafanikiwa kwa vyovyote vile, hata kama hakujui wala humjui. Hawa watu wa aina hii wamefikia hatua ya kujiingiza kwenye ushirikina. Sasa kama wewe ni mwepesi, basi unaweza kujikuta mipango yako yote na kwenda mrama, yani navurugika. Lakini kama wewe ni mzito wanagonga mwamba, ndiyo maana ya kujidhatiti. Nilimjibu mimi niko sawa Maulidi, niliaga kwetu bwana. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Akasema sawa. Hilo ndilo alitaka kuniambia kabla sijaenda kule kijijini. Lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwa mwepesi tu. Nakumbuka wakati niko bado kijijini kwetu, siku moja mzee mmoja wa kutoka kabila moja la kusini aliingia chumbani kwangu akiwa amevaa kinyago usoni. Akasimama na kuinamia huku akitingisha kichwa chake ili kunitisha. Niliposhtuka nilimwona natoka mlangoni kwangu, nilimjua yule mzee bila shaka yoyote. Nakumbuka asubuhi nilimweleza baba yangu kuhusu yule mzee kunijia usiku, akasema, yule mzee anasifika sifika kuwa ni mwanga, kwa hiyo huenda ni kweli alikuwa yeye. Wakati naongea na baba, mama yake yani bibi yangu aliyesikia akasema, wewe Selesi una jicho la tatu la kuwaona maadui wa usiku, lakini huna uwezo wa kuwafanya lolote. Baba aliunga mkono kwa sababu nimeshawahi kumwambia matukio ya usiku, wakati yeye hakuwahi kuona hata siku moja. Siku iliyofuata yule yule mzee alinijia na kinyago. Alinikuta mahali nimekaa na wenzangu, akanitania akasema, wewe Selesi huna lolote, mweupe kabisa. Hilo nalo nikaenda kumwambia baba na bibi, wakasema yale yale. Siku iliyofuata tena nilikuwa nakwenda dukani, kuna mahali unashuka kabonde kadogo na mtu anayekuja mbele yako anakuwa anapanda. Basi nilipokuwa nakata kona ili nianze kushuka kale kabonde, nikakutana na mke wa yule mzee, ghafla akateleza na kuanguka pu. Nilipita pembeni yake maana alikuwa amelala kwa kuzuia njia yote. Ilikuwa njia ambayo sio ya kupita kwa gari, labda baiskeli au pikipiki. Alipoamka hakuangalia kulia wala kushoto, akaondoka.
Mimi nilipotoka dukani wakati narudi, nilipoangalia pale mahali alipoteleza na kuanguka yule mwanamke, sikuona kilichomfanya ateleze mpaka kupiga mwereka. Nilipofika nyumbani nilimwambia baba na yeye akamsimulia bibi. Bibi akasema, yule mwanamke alibeba uchawi, lakini sio kwa ajili yako, ila kama nilivyokuambia wewe una jicho la tatu. Kwa hiyo yeye aligundua umeuona mzigo aliobeba, kwa wasiwasi ndio akaanguka. Hayo ni baadhi ya matukio yaliyowahi kunitokea kijijini kwetu, ambapo pia naweza kukiita ni kijiji cha wachawi, kama mtu na mumewe wote wanaweza kuwa wachawi. Kwa hiyo nilipomjibu Maulidi nilimaanisha kuwa mchawi atakayenitokea nitamuona waziwazi, lakini sitakuwa na uwezo wa kumfanya lolote. Basi siku ya safari ilifika. Niliondoka Dar es Salaam na begi langu la nguo mbili tatu. Dani aliniambia nisikose kubeba nguo kadhaa za kubadili nikiwa kule. Toka naanza safari Mbagala Rangi Tatu nilikuwa nawasiliana na Dani. Napanda basi la kwenda kule nilimjulisha pia. Aliniambia yeye yupo mahali ambapo mimi nikishuka tu nitamkuta ananisubiri ili anipokee. Njiani niliwaza mambo kadhaa. Nilisema kama biashara ile itanilipa vizuri, basi nitaachana na biashara ya kuuza sokoni. Nitakuwa nafanya ile ya kusafiri kufuata mchele kijijini na kuuleta Dar es Salaam sehemu mbalimbali. Niliwaza nisiuze mchele Mbagala tu. Niliwazia masoko ya Tandika, Buguruni, Temeke na sehemu mbalimbali nyinginezo. Ilikuwa saa 11 jioni nilishuka mahali kwa maelekezo ya Dani. Mguu wangu wakati nashuka, Dani akanipokea begi. Tayari alikuwa najua basi nililolipanda. Tulifurahi sana kuonana baada ya kutoonana kama mwaka mmoja. Mara nyingi tulikuwa tukiwasiliana kwa simu tu. Dani alibeba begi langu, akaniambia karibu sana Selesi, twenzetu. Tulitembea mpaka mbele kidogo, tukachukua bodaboda mpaka kijijini ambapo sio mbali. Nilifikia nyumbani kwa kina Dani. Alinionyesha chumba ambacho nitakuwa nalala, yeye alikuwa ameshaoa. Kwa hiyo alikuwa na chumba chake pale pale nyumbani kwao. Mwenzangu alinitangulia kuoa na alikuwa na mtoto mmoja wa kiume. Wazazi wa Dani walikuwa shambani wakati huo, lakini aliniambia wanazo taarifa za ujio wangu. Baada ya kunionyesha chumba na kuweka begi langu chumbani, tulitoka tukakaa nje ya nyumba. Palikuwa na viti vinne. Sasa tukiwa tumekaa nje, ghafla tukamwona mzee mmoja anakuja pale tulipo nyumbani kwa kina Dani. Yule mzee alionekana kama ana hasira kwa jinsi uso wake ulivyokuwa ukituangalia. Alikuwa amekunja sura. Anatembea kama anayesema leo mtanitambua. Alipofika, Dani alimsalimia na mimi nikamsalimia. Aliitikia salamu yangu akaachana na ya Dani huku akinikazia macho ya ukali sana. Dani, huyu ni nani? Aliuliza bila kujali kama nasikia. Halafu kuuliza kwenyewe kama alizidi kuwa na hasira mpaka nilianza kuogopa. Nilijiuliza kuna nini tena? Mbona mimi ni mgeni pale kijijini? Kuna nini kimetokea? Nikakumbuka Maulidi aliposema niwe nimejithatiti kweli kweli. Babu, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Selesi. Anaishi Dar es Salaam. Amekuja hapa kununua mchele au safirishe akauze kule. Dani alimwambia yule mzee ambaye alimwita babu. Oh, sawa sawa. Sawa, karibu sana bwana. Hawajambo huko? Nilimjibu hawajambo kabisa. Akasema tena, oh, sawa sawa. Sawa, haya, karibu sana. Nilimwambia asante sana babu.
Kisha Dani akamuuliza, "Babu, mbuzi umerudi nao wote?" Wote wapo kwenye banda lao. Hapa sasa nataka kwenda kuoga mtoni, alisema yule babu huku akinikazia macho mimi. Dani aliniambia niongozane na babu yake tukaoge wote mtoni. Yeye anafuata samaki mahali. Nilimwambia sawa. Na yeye alimwambia babu yake aongozane na mimi. Kwa hiyo nilifuata nguo chumbani kwangu, tukaongozana na babu hadi mtoni. Pale mtoni tuliwakuta watoto wadogo kama saba hivi wanaoga kwa kucheza ndani ya maji. Walikuwa na umri wa kuanzia kama miaka 7 hadi 10. Babu aliwaambia wale watoto waondoke ili sisi tuoge. Walionesha hawataki kuondoka. Akaenda kukata fimbo, akawatishia kuwacharaza. Walitoka na kuchukua nguo zao na kukimbia. Lakini hawakufika mbali, walisimama wakituangalia. Sasa wakati babu anavua nguo ili aingie kwenye maji, wale watoto wakawa wanarudi huku wanacheka. Walipofika jirani, babu akatoka majini akifuata fimbo, huku akificha sehemu za siri kwa mkono. Wale watoto wakakimbia. Ikawa kama mchezo vile. Babu akiingia mtoni, watoto wanarudi. Babu akitoka kuchukua fimbo wanakimbia. Mimi nilicheka sana. Tena nilicheka mpaka nikawa najishika tumbo kwa maumivu ya kicheko. Lakini babu hakuwa anaonesha kucheka wala kutabasamu. Baadaye wale watoto waliondoka moja kwa moja, hawakurudi tena. Sisi tukaingia kuoga. Tulipomaliza tulirudi nyumbani. Nilimkuta Dani amesharudi na amekaa nje. Baada ya muda kidogo wazazi wake nao walirejea na kutukuta wote tumekaa nje, yani mimi, Dani na babu. Baada ya salamu, Dani alinitambulisha mimi kwa wazazi wake. Wakafurahi sana kuniona kwa sababu walikuwa wakinisikia tu kwa mtoto wao kwamba kuna Selesi tulisoma wote VETA. Pale nje tulipokaa kigiza kilianza kuingia. Mara akaja mzee mmoja akamwita baba yake Dani. Walitoka na kwenda kusimama pembeni na kuongea. Nilimsikia vizuri yule mzee aliyekuja akisema, wao wanasema tangu anatoka Dar es Salaam walimuona na kuja hapa kijijini, lakini hawakuambiwa chochote. Je, wakiamua kumdhuru nani atalaumiwa? Maneno ya baba yake Dani sikuyasikia, lakini baada ya muda waliondoka wote. Nilimwona Dani kama amekosa raha, yani amekosa amani. Akaingia ndani, nikamsikia akiongea na mama yake akisema, "Mama, huyu ni mgeni wangu mimi. Nataka usalama wake kwa 100%." Kisha akatoka zake nje. Sasa cha ajabu, babu mara nyingi alikuwa akisema peke yake kwa sauti, "Oh, sawa sawa. Sawa, haya sawa." Nilimkadiria kwamba ni uzee unamfanya awe vile, maana watu hudai kuwa mtu akizeeka akili zinarudi kuwa za kitoto. Mara kidogo mwanamke mmoja alifika na kumuulizia mama yake Dani. Dani alimwambia yuko ndani. Akamwambia pita, lakini yule mwanamke akasema haingii, ana haraka sana. Niitie mara moja. Mwambie aje haraka sana na muita. Dani aliingia ndani akamuita mama yake. Alitoka mbio yule mwanamke akasema, "Mbona unataka kuniponza mama Dani? Nani kaja kwako?" Hapo walikuwa wanasogea pembeni. Hayo waliyazungumza wakiwa wamesimama pembeni kabisa na pale tulipokuwa tumekaa sisi. Ilitakiwa umakini wa hali ya juu kuwasikiliza ili ujue wanaongea nini. Hali ya rafiki yangu Dani ilizidi kubadilika.
Nilimuona mara anasonya, mara anajinyosha. Nilijua kuna kitu kinaendelea kuhusu uendaji wangu pale kijijini, hasa nilipokumbuka maneno ya yule mzee wa kwanza aliyeondoka na baba yake. Yule mwanamke aliondoka zake, mama Dani alirudi na kuingia jikoni. Alimwita Dani, lakini safari hii sikuwasikia walichokuwa wakiongea. Huenda walisimama mbali na pale waliposimama mara ya kwanza, ili mimi nisisikie. Mara Dani alitoka na kusema nimsindikize dukani, kuna kitu anakwenda kununua. Kitu nilichoshangaa, tangu tuliporudi na babu kutoka kwenye kuoga, sikumsikia akiongea lolote pale nje, zaidi ya kusalimiana na wazazi wa Dani wakati waliporudi, zaidi ya kusema oh sawa. Njiani kabla hatujafika dukani nilimuuliza Dani, "Dani, wewe ni rafiki yangu mkubwa nawe wajua. Mbona kama kuna kitu kinaendelea kuhusu ujio wangu hapa kwenu au hapa kijijini?" Dani aligeuka kuniangalia kwa haraka. Ilionesha hakutegemea kama ningemuuliza swali lile. "Ah, Selesi, wewe kuwa na amani bwana. Wewe umekuja hapa kijijini kwa ajili yangu au kwa ajili ya mtu mwingine?" Nilimwambia kwa ajili yako. Akasema basi kuwa na amani rafiki yangu Selesi. Pale dukani usiku ule Dani alinunua uzi mweusi na pini. Nilitamani sana kumuuliza Dani kwa nini amenunua vitu ambavyo haviendani, yani uzi na pini. Afadhali angesema uzi na sindano ndio zina uhusiano mkubwa. Lakini nilisema kumuuliza kungempa wasiwasi mkubwa kama vitu walivyonunua vilikuwa vina matumizi ya siri. Hakika niliwaza kuwa uzi na pini vilikuwa na kazi maalumu isiyotakiwa kujulikana na mimi. Basi tuliporudi tulikuta mke wa Dani anatenga chakula nje. Baba yake Dani alikuwa hajarudi, au kama alirudi basi alikuwa ndani. Nje tulimkuta babu peke yake amekaa kwa kujikunyata. Na tulipomaliza kula baada ya dakika kama 5 hivi, Dani akasema kwa sababu kesho yake asubuhi itabidi twende mashambani kuanza mchakato wa kununua mpunga. Itabidi tukalale mapema. Nikakubaliana na ushauri wa Dani. Kwa hiyo alinipeleka chumbani kwangu. Lakini kabla hajaondoka nilimuuliza kama baba alirudi, akasema, "Selesi, wewe nimeshakwambia kuwa na amani bwana." Sikuongeza neno zaidi. Mimi nina akili zangu timamu, nilishajua kwa nini alinijibu vile tuliagana akaondoka. Nilitupia macho vizuri mle chumbani kwa mwanga wa kibatali, nikagundua kile kilikuwa chumba cha babu. Na kweli wakati tunaingia kulala, babu alikuwa kwenye kisebule. Hapo kwenye kisebule palikuwa na kitanda cha kamba, na yeye alikaa hapo. Kwa hiyo alinipisha chumba. Na mlango wa bati wa chumba ulikuwa hauna kitasa. Kwa hiyo ulikuwa narudi wenyewe hadi unajibamiza. Lakini ulikuwa hauwezi kufunga ili mtu asiingie. Hata hivyo sikuwa na sababu ya kuufunga kwa komeo kwa sababu babu alikuwa analala sebleni. Dakika kama 10 baada ya Dani kuondoka, mimi nilikuwa na utafuta usingizi. Lakini kabla sijaupata, ghafla nilijikuta nikisinzilishwa bila hiari yangu. Yaani kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Halafu nikaanza kupokea makofi ya kichwani, pa pa pa, huku aliyekuwa akinipiga akiniuliza kwa ukali, "Ulikuwa unacheka nini kule mtoni? Ulikuwa unacheka nini na kuuliza?" Pa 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 pa. Aisee, nikawa nataka kuamka nashindwa. Nataka kumwita Dani, sauti haitoki. Nataka kupiga kelele, sauti haitoki.
Nikataka niinue mdomo ili nimshike aliyekuwa akinipiga, lakini pia sikuweza. Yaani nilikuwa najiona kabisa kwamba sipo usingizini, lakini siwezi kufanya lolote. Kufumba na kufumbua. Nilikurupuka na kukaa kitandani huku jasho likinitoka, huku nikihema kwa nguvu. Kuangalia miguuni nikaona miguu ya mtu inaishia huku mlango ukijifunga, kuashiria kwamba aliyenipiga alikuwa anatoka chumbani kwangu. Nilishuka kitandani haraka sana nikaenda kufungua mlango. Nikamwona babu anapandisha miguu juu ya kitanda huku akijifunika shuka. Basi nilirudi nikapanda kitandani kulala. Sikupata usingizi haraka. Nilikuwa naogopa kurudiwa kupigwa tena. Nilijishika kifua nikisikilizia mapigo ya moyo. Nilijiuliza anaweza kuwa babu ndiye alinipiga makofi. Nilipata jibu anaweza kuwa yeye kwa sababu ya lile swali kuwa ulikuwa unacheka nini kule mtoni? Kulipokucha nilitoka nje nikakutana na Dani akitoka kununua vitafunwa. Tulisalimiana huku akisema tulisahau kumbe siku hiyo ilikuwa Jumapili kuna kwenda kanisani. Nilimwambia twende kanisani, tukitoka ndio twende, akasema sawa. Nikamuuliza aliko babu. Akasema amepeleka mbuzi machungani halafu ataunganisha kanisani. Mama naye alishakwenda kanisani. Nikamuuliza baba je, akaniambia bado amelala. Baada ya kunywa chai tuliondoka kwenda kanisani. Mke wake na mtoto walikuwa mbele yetu. Ndipo nilipoamua kutumia nafasi ile kumsimulia mkasa ulionikuta usiku chumbani baada ya yeye kuondoka. Selesi, ni kweli? Aliniuliza hadi akasimama. Nakwambia kweli Dani. Nilitaka kukupigia simu usiku ule ule nikaona nitakusumbua. Dani hakusema neno. Tukaendelea kutembea kwenda kanisani. Nakumbuka mbele yetu kwenye uchochoro alitokea mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa gauni la kitenge lililofanana na kilemba alichovaa kichwani, pamoja na kipande kingine cha kitenge hicho hicho alikitupia begani. Dani alishtuka sana alipomuona yule mwanamke. Yeye alitusalimia, mimi nikaitika na kumpa shikamoo. Lakini Dani hakuitika. Halafu pia alitembea polepole kuliko mwanzo kama aliyetaka yule mwanamke atangulie atuache. Alipokuwa mbele yetu Dani akaniambia, huyu mwanamke mjinga sana ka, yani anakujaje kanisani vile? Haoni aibu? Anafikiri kila mtu ni kipofu. Nilimuuliza Dani amefanya nini, hakunijibu. Aliendelea kumshangaa yule mwanamke. Tulipotembea mbele kidogo, Dani akaniuliza, kwani Selesi, wewe humjui yule mwanamke? Jana wakati kigiza kinaingia ingia alikuja nyumbani akamwita mama. Wakaongea pembeni kisha mama akarudi ndani. Alisema Dani. Nilimwambia Dani namkumbuka. Lakini amefanya nini, mbona umemuita mjinga sana? Safari hii Dani hakunijibu. Macho yake yalikuwa yamekaza mbele. Basi isivyokuwa bahati tulikuta ibada imekwisha anza na watu walikuwa wengi. Lakini wengine walikuwa wakiendelea kuingia. Ibada ilikwenda vizuri hadi ulipofika muda wa waumini kwenda mbele kula mwili wa Kristo. Kwa Wakristo wa Katoliki wananielewa vizuri katika hili la mwili wa Kristo. Mimi sikuwa tayari kwa kula mwili wa Kristo siku hiyo, kwa sababu kiutaratibu lazima uwe umeungama dhambi zako siku moja nyuma, ndiyo uwe na sifa ya kupokea na kula mwili wa Kristo. Basi waumini walipita mbele na kujipanga kwa ajili ya kupokea huo mwili wa Kristo.
ambao kwa kawaida ni kipande cha mkate wa unga wa ngano kama sikosei, unakuwa chembamba kama karatasi alafu cha duara kama ukubwa wa shilingi 500 ya chuma au kuzidi kidogo. Kwa jina la kiibada huitwa Ekaristi Takatifu. Padri alikuwa akipita kuwapa Ekaristi Takatifu kila muumini aliyekuwa amefika mbele. Nilimuona mama yake Dani naye alipita mbele kwenye foleni. Akapewa akala kaondoka. Nilimuona babu naye ambaye usiku alinipiga makofi ya kichawi, naye alipewa akala kaondoka. Nikamwona mke wa Dani naye alipita akapewa akala akaondoka. Dani pia alikwenda mbele akapewa akala akaondoka kurudi tulipokaa. Na nilimuona yule mwanamke ambaye Dani alimuita mjinga sana, ambaye alikuja nyumbani jana jioni akamwita mama yake Dani, naye alipita mbele. Lakini zamu yake ilipofika nilishangaa kumwona padri akimruka bila kumpa mwili wa Kristo. Padri alipofika mwisho alianza kurudi akiwapa wengine mwili wa Kristo. Alipofika kwa yule mwanamke alimwangalia, kisha akamsogelea mpaka jirani na kumuinamia. Akaongea naye jambo kisha hakumpa mwili wa Kristo, akaendelea kuwapa wengine. Kanisa lilitaharuki. Watu walikaza macho kumwangalia yule mwanamke wakati anaondoka bila kupewa mwili wa Kristo. Hakurudi kukaa mahali pake, alitoka nje kabisa. Nadhani aliondoka moja kwa moja kwenye eneo la kanisa. Nilimwangalia Dani ambaye na yeye alikuwa akimwangalia yule mwanamke anavyoondoka kwa kumshangaa sana. Kanisa lote liligeuka kumwangalia anavyotoka. Baada ya kumaliza kutoa mwili wa Kristo, kuliimbwa nyimbo kadhaa kisha padri akasoma neno na kumaliza ibada. Lakini alipofika mwisho kabla yeye kuondoka ili waumini nao waondoke, alisema, ndugu zangu waumini wa kanisa hili, sisi watumishi ambao Mungu ametutuma kuwachunga nyinyi kama kondoo, ametupa uwezo mkubwa sana kuona mambo mengi. Siku moja nilikwenda makaburini kule muda wa saa 5 usiku. Nilishangaa sana kuwakuta waumini wangu wanachezea makaburi ya watu ambao wametangulia mbele ya haki. Kiukweli niliwafukuza. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi. Jumapili wote niliwaona wamekuja kanisani hapa. Na muda wa kula mwili wa Kristo walikuja mbele kupokea. Sasa mimi nikajiuliza, mtu anawezaje kula mwili wa Kristo hali ana dhambi? Hivi, mnajua madhara ya kula mwili wa Kristo huku na uchafu? Hebu sikia hii ya Mtume Paulo kupitia kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 30. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isiyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu na watu kadha wa kadha, wamelala kwa kuula mkate wakiwa na dhambi. Padri akasema, tunapoambiwa wapo watu walikuwa hawawezi, maana ya kutoweza kwa lugha nyingine walikuwa wagonjwa. Tunapoambiwa wapo watu kadha wa kadha wamelala, kwa lugha nyepesi wamekufa. Kweli wewe Mkristo unacheza juu ya makaburi ya wenzako, halafu asubuhi unakuja kula mkate wa Bwana. Utakuwa na afya kweli? Utaishi kweli? Utakufa tu. Leo wengine mnadiriki kuja kanisani bila kuvaa hata nguo moja, hata nguo ya ndani tu jamani. Mnakuja uchi, uchi kabisa wa mnyama, na mnakaa kwenye ibada. Mnadhani mapadri ni vipofu?
Mapadri sio vipofu ndugu zanguni. Mapadri tuna macho ya mwili na ya roho. Acheni mambo hayo. Nasema acheni. Mkirudia tena mimi nitawataja waziwazi. Basi padri alipomaliza aliondoka na msafara wake, yani wasaidizi. Waumini nao walipotoka nje ya kanisa walisimama kwa makundi makundi wakiongea. Ni dhahiri walikuwa wakimjadili yule mwanamke ambaye alitoweka eneo lote la kanisa, hakuonekana kabisa. Wakati mimi na Dani tunatembea kwenda kwenye mashamba ya mpunga, nilimuuliza Dani nini kilitokea kwa yule mama. Akacheka kidogo kisha kaniambia jambo la kushangaza sana. Selesi, yule mwanamke ni mjinga sana. Wewe una macho mawili, padri ana macho matatu. Wewe ulimwonaje? Nilimwona amekataliwa kupewa mwili wa Kristo na padri. Nilimjibu huku nikitarajia kusikia makubwa zaidi kutoka kwake. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Yule mwanamke aliingia kanisani akiwa uchi wa mnyama. Kama alivyoongea padri, hajavaa nguo hata moja. We hukunielewa pale tulipokutana naye akitoka kwake nikakwambia ni mjinga sana. Anadhani watu wote ni vipofu, hukunielewa. Aliniambia Dani. Nilishangaa sana. Nilijiuliza hivi inawezekana ikawa ni kweli. Lakini Dani, padri hakumtaja yule mwanamke. Alisema kuna watu mmekuja, sio kuna mtu amekuja. Nilimwambia Dani. Selesi, yule ni padri, hawezi kutaja jina, anatumia hekima zaidi. Dani, yule mama alivaa gauni la kitenge na kilemba cha kitenge, akatupia kitenge kingine begani. Unasemaje alikuwa uchi wa mnyama? Selesi, wewe hujui lolote. Tena ni mweupe sana. Ndio maana babu walikupiga makofi usiku. Lakini mimi hapa kijijini nimejifunza mambo mengi sana. Nimekutwa na mambo mengi sana. Mimi sio mchawi Selesi, lakini wachawi na wajua. Wamejaa tele hapa kijijini. Ndio maana wanalima sana mpunga lakini hakuna maendeleo. Utayaona mengi kwa kipindi utakachokaa hapa. Lakini kumbuka maneno yangu kwamba wewe ni mgeni wangu. Niliwashangaa sana wanadamu. Nilijiuliza kwa nini hawamwogopi Mungu? Kwa nini hawana hofu ya Mungu? Afadhali yule mama angeenda sokoni huko akatembea akiwa hana nguo. Angeenda mashambani huko akalima wakati hana nguo. Lakini sio kwenye nyumba ya ibada, yaani nyumbani kwa Mungu. Maana kanisani ni nyumba ya Mungu. Basi jioni kama tulivyopanga tulifika kwenye mashamba. Watu walikuwa wengi sana. Wengine walikuwa na vijana wao wake kwa waume wamebeba mafurushi. Wengine wana mikokoteni. Ili mradi shughuli zilikuwa zikiendelea kama kawaida. Dani akaniuliza, unawaona wale wanawake kule wako saba wanavuna mpunga? Niliangaza macho kweli nikawaona na nikamjibu kwamba nawaona. Wana nini? Nilimuuliza Dani. Wewe unawaona wamevaa nini? Nilirudia kuangalia, walikuwa wamevaa magauni wote bila kujifunga kanga kama wanawake wengine wanapokuwa katika shughuli za mashambani. Pale hakuna aliyevaa nguo hata moja. Wote wako uchi wa mnyama. Ila wewe unaona wamevaa magauni. Hata watu wengine wenye macho kama yako wanawaona kuwa wamevaa magauni. Dani aliniambia kuwa mchawi akiwa uchi kwa kila anachokifanya, anakifanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo yule mwanamke aliyeonekana amevaa gauni kanisani, kama asingejulikana na padri, angejitengenezea mazingira kwamba yeye ni mcha Mungu mzuri sana. Alichonishangaza Dani ni pale aliponiambia kuwa wale wanawake wote walikuwepo kanisani sambamba na sisi.
Basi siku hiyo nilinunua mpunga magunia 10, tukayapeleka mashineni kwa ajili ya kuukoboa. Naye mtu wa mashine tulimkuta amekaa mlangoni, tena katikati, halafu anaangalia ndani badala ya kuangalia nje wanakotokea wateja. Kiasi kwamba hakuwa anajua aliyekuwa anakuja nyuma yake ni nani. Dani alinionyesha kwa kumnyosha kidole huku akininong'oneza kwa kusema, hiki ndio kijiji cha wachawi kilivyo. Hapo akisema akae kuangalia wanakotokea watu hapati mteja hata mmoja kwa siku nzima. He, niliguna. Sikusema kitu zaidi, tuliacha magunia yetu tukarudi nyumbani. Pale nyumbani tulimkuta mama na mke wa Dani, baba na babu hawakuwepo. Dani aliingia ndani akakaa kwa muda kisha katoka. Nadhani alikwenda kuongea na mama au na mkewe. Mara mama akatokea, nilimsalimia. Baada ya kuitikia akasema, miona alichokifanya Mama Jaluo kanisani leo. Mtu unakwenda kanisani bila kuvaa nguo kweli? Nilimuuliza mama kwa nini sisi watu wengine tulimuona amevaa gauni la kitenge kumbe sio. Akasema wanachokifanya ni kwamba asubuhi ile alivaa gauni lake la kitenge akalinuizia kwa kusema kuwa asije mtu akajua alichovaa kisha kalivua lile gauni. Baada ya hapo kila anapopita au kwenda hakuna aliyemuona. Watu wanamuona kwa vazi la mwisho kulivaa na kulivua. Hapa Mama Dani alimaanisha kuwa yule mwanamke alivaa gauni akalivua. Baada ya hapo watu wakamuona amevaa gauni kumbe yu uchi. Hii kwangu ilikuwa ni elimu ya kushangaza sana. Nilisema kama ni kweli, maana yake ni kwamba hapa mjini kuna watu wengi tunapishana nao mitaani, lakini wako uchi wa mnyama. Hakika ni hivyo, wala hakuna haja ya kubisha. Basi mpaka usiku naingia sikuwa nimemuona baba yake Dani. Nikajiuliza imekuwaje baba asionekane? Kama naumwa si ningeambiwa. Nikakumbuka nilipomuuliza Dani aliko baba, alinijibu amelala, hakuniambia anaumwa. Basi tulikaa nje kwenye viti kwa idadi ile ile. Yani mimi, Dani na babu. Baba hakuwepo. Nilimuuliza tena baba yuko wapi ndugu yangu? Akasema katoka, atarudi lakini. Babu mwenyewe alipofika tu, Dani aliingia ndani na kutoka. Baada ya dakika 10 nilimsikia mama yake Dani akiongea kwa sauti. Nilishasema mimi sitaki wageni wangu wafanyiwe ukatili. Huyo mgeni wangu ni mwanangu mimi, ni rafiki mkubwa wa Dani. Kwa hiyo sitaki aguswe. Nilikuonya hata kabla hajafika. Sasa kwa nini unapuuza? Ulidhani sitajua? Nimejua sasa. Hii sauti ilikuwa ikitoka kama uani kuja sebleni. Mama Dani hakuwa anamtaja mtu kwa jina, lakini kwa mtiririko wa mazungumzo yale, ni wazi alikuwa akimpa kijembe babu kwa kitendo alichonitendea usiku uliopita. Dani yeye alikuwa kicheka tu, tena waziwazi. Halafu ni dhahiri ndiye aliyempa taarifa mama. Akawa anasubiriwa babu, ndiyo maana alipofika tu yeye aliingia ndani. Alikwenda kumwambia mama yake kwamba babu kaja. Ndiyo hapo ambapo akaanza kumshukia. Lakini wakati mama yake Dani anayaongea hayo, babu alikuwa kimya kabisa. Ila mara moja tu nilimsikia akisema, "Oh, sawa sawa." Basi usiku wa saa 4 tulikwenda kulala kila mmoja chumbani kwake. Babu yeye alitangulia kitambo. Wakati naingia chumbani nilimpita sebleni ameshalala kwenye kile kitanda cha kamba. Safari hii tena kama jana, Nikiwa na usaka usingizi, ghafla nilijikuta nikisinzilishwa kwa nguvu. Halafu nikajikuta mimi na Dani tumekaa pale nje ambako tulitoka muda mfupi uliopita. Nikawaona watu wengi wakija pale nyumbani. Walikuwa wengi, kama 10 hivi, wake kwa waume. Wote walionesha mchanganyiko wa rika. Nilimuuliza Dani kuna nini, akasema hata yeye hajui lolote. Na yeye aliwatolea macho wale watu akisubiria kitakachotokea. Yuko wapi? Mmoja alimuuliza Dani. Yuko wapi nani? Dani naye alirudisha swali. Wewe unajua tunamuulizia nani? Tuambie haraka sana. Dani aliwajibu, siwaambii sasa. Fanyeni mnavyoweza kufanya lolote lile. Tena msinitishe. Mimi sio hao. Cha ajabu sana nilipoangalia vizuri wale watu. Miongoni mwao nilimwona babu yake Dani na baba yake ambaye aliondoka tangu jana jioni na hakuwa amerejea. Baba Dani alikuja na kunishika kichwani huku Dani akitaka kumzuia asifanikiwe. Lakini alifanikiwa kunishika kichwa chote. Pale pale kufumba na kufumbua nikajikuta mimi niko eneo la porini. Miti ilishonana sana. Nilikuwa nimezungukwa na watu wengi. Miongoni mwa watu hao ni wale wale waliokuja nyumbani kwa kina Dani. Ilikuwa mchana wa jua kali. Halafu nilimwona yule mzee aliyemfuata baba yake Dani jana jioni, wakaondoka wote. Nikamuona baba yake Dani. Nikamuona yule mwanamke ambaye kanisani padri alimruka kumpa mwili wa Kristo. Yule mzee akamuuliza baba Dani kama aliniambia mapema kuhusu kwenda kumchukua. Mimi nilijibu kwa haraka sana. Aliniambia yule mama pale. Nilimaanisha yule mwanamke ambaye alitimliwa kanisani. Kwa kuongezea tu, tulikuwa kwenye mti mkubwa unaotoa mbao za mninga. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mti wa mninga. Huu mti kwa wakati ule niliona kama upo njia ya kutokea sokoni kwenda nyumbani kwangu hapa Dar es Salaam, na sio kule kijijini kwa kina Dani. Yule mzee aliyeuliza, nilipomwangalia nilikuwa simfananishi na mtu mwingine yeyote niliyewahi kumwona kabla. Alikuwa amevaa kitenge chenye mchanganyiko na kitambaa cha kaniki. Lakini nilipomwangalia sana, alionekana kama ni mrefu sana kuliko wote, tena tulikuwa tukimwangalia kwa juu, kwa jinsi alivyokuwa mrefu sana. Baada ya muda niliona baadhi ya watu, wanaume kwa wanawake, wakifika pale tulipokuwa tumekaa. Baadhi yao walionekana wana umri mdogo tu. Halafu nilishangaa wakati nawaangalia wale watu kwa zamu. Ghafla nilimwona Dani. Nikasema, ha, wewe Dani, kumbe upo na huku. Akasema, nyamaza wewe Selesi, fuata maagizo ya hapa. Dani alikuwa amekonda sana, ameisha, amechakaa vibaya sana. Alikuwa amevaa kanga tu kwa kufunga kupitia kwenye kifua chake. Hata watu wengine nao walivaa hivyo kasoro yule mzee tu. Miongoni mwa watu wengine niliowaona ni mke wa Dani, naye pia nilimuona. Tena yeye alikuwa na mtoto wake. Nikataka kumuuliza inakuwaje sehemu kama ile amekwenda na mtoto mdogo. Akidhurika je? Akainua mkono kama kunikataza nisimuulize. Nikaacha. Basi baada ya watu kuwa wengi, tulikwenda kwa kutembea kwa mstari mpaka kwenye miti mingine mingi. Hii ilikuwa miti ya mikorosho. Baadaye yule mzee alienda mahali fulani, aliporudi alikuwa ameshika mikia ya wanyama. Nadhani ni mikia ya mbuzi kwa jinsi ilivyokuwa mifupi mifupi. Ilikuwa mingi sana.
Alikuja nayo kwa kuibeba peke yake. Alipofika aliibwaga chini, akasema kila mmoja achukue wa kwake. Kila mmoja alichukua wa kwake. Ilipofika zamu yangu ilikuwa imekwisha. Hii ina maana ililetwa kwa idadi ya wao walivyokuwa. Hata Dani alichagua mkia wake. Mkewe naye pia alichukua. Baba yake Dani pia vile vile alishachukua wa kwake. Kufumba na kufumbua, watu walianza kunipiga na ile mikia. Walinipiga sana huku wakicheka kufurahi. Nilishangaa kumwona hata rafiki yangu Dani ambaye yeye ndiye sababu ya mimi kwenda kule kijijini, naye alikuwa mstari wa mbele kunipiga. Dani rafiki yangu, wanipige wao, lakini hata wewe pia. Nilimuuliza Dani huku nikilia, akanijibu, kwa hiyo mimi ndiyo sina mikono ya kukupigia. Nikamwambia haya sawa bwana, nipigeni tu. Mungu anawaona. Wakacheka sana niliposema Mungu anawaona. Hawakuacha kunichapa na ile mikia. Na mimi nilipoona naumia nilianza kukimbia. Na wao wakawa wananifukuza huku wananichapa. Kila alinikuta alichapa, nikawa nakimbia tu. Sikujua nakimbilia wapi, lakini ilikuwa katika hali ya kujiokoa na kule kuchapwa. Nilifanikiwa kutoka mle porini huku nikikimbia sana, na wao walikuwa nyuma yangu wakinikimbiza, huku wakiendelea kunichapa na mikia yao. Nilihisi mwili wangu kuvimba kwa sababu ya kupigwa. Sasa japokuwa niliingia kijijini, lakini na wao walinifuata kwa nyuma. Niliamini wangeacha baada ya kuona tumefika kijijini, lakini sivyo. Mahali nilipotokea ni pale kwenye duka ambalo Dani alikwenda kununua uzi na pini. Kwa hiyo njia ya kwenda nyumbani nilijua. Nikaifuata hiyo hadi nyumbani huku napiga kelele za kuomba msaada kwa Wasamaria wema. Nje ya nyumba hapakuwa na mtu zaidi ya viti. Hivyo nilipitiliza hadi ndani chumbani, nikapanda kitandani na kujifunika shuka. Ghafla nilishtuka kutoka usingizini. Nilikuwa na hema kweli. Mwili wote ulikuwa unatoa jasho, nilikuwa nimeloa. Nilitoka kwenda kumwangalia babu pale kitandani kwake alipolala, kwa sababu ni miongoni mwa watu waliokuwa wakinichapa. Alikuwepo amelala. Basi nilirudi kulala. Lakini mwili wote ulikuwa unauma. Nilipojiangalia mwili, ni kweli nilitoka kupigwa. Michirizi ya alama za kupigwa ilionyesha waziwazi. Nilijisikia kulia, machozi yalinichuruzika. Niliumia sana moyoni. Nilijiuliza kosa langu ni nini? Kutafuta pesa kwenda kufanya biashara kule? Au kosa langu ni kufikia nyumbani kwa kina Dani? Kama yeye mwenyewe alivyoonesha kuwa kuna mwingiliano wa maslahi mpaka akawa anasema mimi ni mgeni wake yeye. Lakini sasa nikajiuliza, mbona kwenye kunipiga na Dani alikuwepo? Tena na yeye alinipiga. Mbona hata mkewe naye alinipiga? Nikasema labda ni ndoto tu, ingawa nilipigwa kweli. Nilijikuta nikisinzilishwa kwa nguvu tena. Kufumba na kufumbua. Nilikuwa juu ya makaburi fulani. Hapo mahali kulikuwa na makaburi mengi mno, tena ya kisasi. Yamejengewa vizuri sana. Niliona watu wengine wakifika, miongoni mwao ni yule mzee aliyewapa wachawi wenzake mikia. Alikuwa na wengine pamoja na baba Dani na Dani na mkewe Dani na babu. Safari hii nilimuona na mama yake Dani. Hao wote walikuwa wakifika, mimi nikiwa nawaona kwa macho yangu mawili mazima mazima. Na walikuwa wakinishangaza. Safari hii yule mzee aliondoka tena. Aliporudi alikuwa amebeba mikia mingine mingi. Safari hii ile mikia ilikuwa ya ng'ombe.
Basi waliamrishwa waichukue tena kila mmoja na wake. Niliwauliza, yani jamani, bado tu mnataka kunipiga tena? Hakuna aliyenijibu. Walianza kunicharaza tena kila mmoja na mkia wake. Katika wote babu ndiye niliyemwona akinipiga sana kuliko wengine. Yeye aliniuliza kabisa, ulikuwa unacheka nini kule mtoni jana ulipokuja? Nilimwambia babu nisamehe sana. Aliponipiga baba Dani, yeye aliniuliza, kwa nini umekuja huku kijijini kwetu bila kujidhatiti kweli kweli? Watu wamekuona tangu natoka nyumbani kwako kwenda kupanda basi. Nilimwambia baba sikujua kama kijiji chao ndivyo kilivyo. Na wakati Dani ananipiga yeye aliniuliza, kwa nini ulikuwa unapenda kumuuliza baba kila mara yuko wapi? Niliona maumivu makali sana, kwa hiyo niliamua kutoka mbio. Nilikimbia huku na wao wakinikimbiza na kunichapa. Na kila mkia ulipotua mwilini mwangu nikaonesha dalili ya kulia. Wao walicheka sana. Mbio za safari hii nilikwenda kuishia kanisani. Yaani ndani kabisa. Na kanisa lilijaa watu kibao, halafu padri alikuwa akitoa mahubiri. Lakini ghafla yule padri alikatisha mahubiri hayo na kuanza kufoka na kusema kuwa kuna baadhi ya Wakristo wanazidi kuendekeza mambo ya ushirikina wakati alishakemea Jumapili iliyopita, baada ya mmoja wa waumini kuingia kanisani bila nguo. Narudia kusema tena na tena, nimevumilia lakini leo nimefika mwisho. Alitoka mbele akaja tunakokaa waumini. Hata mimi nilipoingia nilikaa, na waliokuwa wakinifukuza pia walikaa. Alimfuata mtu mmoja katika wale waliokuwa wakinikimbiza na kuwashika pua zao, huku akizinyonga na kusema pita mbele. Walipita mbele. Waliopita mbele walikuwa wachache sana. Kwa hiyo padri aliporudi mbele, akasimama na kutuangalia waumini kwa zamu. Akamwambia mwanamke mmoja, wewe mama uliyevaa gauni la bluu, njoo mbele. Mama huyo alipita mbele na kusimama. Halafu padri akasema, wakati unaingia humu ndani, naomba useme ukweli wako, ulificha nini pale nyuma ya mlango? Padri, mimi sijaficha kitu chochote. Niende kukichukua ulichokificha sasa hivi ili nikioneshe humu ndani ya kanisa na waumini wenzako wakione. Ah, samahani, samahani sana padri, sitarudia tena mimi, alisema yule mwanamke ambaye pia alinikimbiza. Umekuja humu ndani kanisani kwa shida gani? Padri alimuuliza. Kuna mtu tulikuwa tunamkimbiza ndiyo amekimbilia humu kanisani. Sasa nakuombea wewe. Kanisa wote mmemsikia huyu mama alivyosema? Ndiyo, tumesikia. Sasa namwambia yeye, mtakachokiona kwake msishangae. Hebu njoo usimame jirani hapa na wenzako wengine. Niliwaambia sisi mapadri sio vipofu jamani. Mbona kama hamuelewi? Alisema padri na kuanza kuomba. Waumini wengine waliziba macho wasione kitakachowatokea wale watu. Wengine waliangalia pembeni baada ya kuwaona wale wote waliokuwa mbele ya kanisa wakiwa kama walivyozaliwa. Ilikuwa ni gumzo. Padri akasema kuwa watu wengi pale ndani ya kanisa siku hiyo walivaa nguo lakini za kiini macho. Ukweli ni kwamba walikuwa uchi. Aliwasitiri kwa sababu wengine walikuwa wageni kwenye kanisa lile na ndoo ilikuwa siku yao ya kwanza kuhudhuria ibada. Lakini aliwaonya kuhusu tabia hiyo, kisha yeye akarudi kwenye kiti kukaa. Na kufumba na kufumbua, mimi nilikuwa kitandani nimelala. Yaani siwezi hata kugeuka. Hata niliposema niinue mikono ilikuwa kazi kubwa. Mkono Mkono ulichoka sana. Sehemu ya kitanda niliyolala kulia kwangu kulikuwa na kidirisha cha ukubwa kiasi. Nikaona kama kuna mtu ananichungulia. Na mimi nilipokaza macho, yule mtu alinipungia mkono wa kushoto kama mtu anayesema bye bye. Baada ya dakika kadhaa nikaona wameongezeka. Kutoka kwenye kuwa mtu mmoja anayechungulia hadi kuwa wengi mpaka wakazibadirisha. Halafu nikawa nasikia sauti za wadudu fulani zikilia zii. Nilitupa shuka na kutaka kutoka kitandani, lakini sikuweza. Kitanda kilikuwa kama kinanivuta nisitoke, nikalala. Safari hii nililala hadi kuna kucha. Jua linachomoza, mimi bado nilikuwa kitandani. Sikuweza kuamka. Kila nilipojaribu nilishindwa. Mwili wote ulikuwa ukiuma sana. Babu ndiyo alikuwa mtu wa kwanza kuingia chumbani, akaniuliza, "Mgeni wetu unaendeleaje?" Mimi mara nyingi niliamini kumsalimia mtu unaendeleaje ni pale ambapo mtu huyo alikuwa naumwa au alipata tatizo lingine lolote la kiafya. Niliamua kumjibu babu kwamba anaendelea vizuri. Akasema, "Oh, sawa sawa," akatoka. Mimi sikutoka, nilikuwa siwezi. Kwenye saa 2 hivi Dani akaja. "Ndugu yangu, leo vipi? Mbona umelala sana?" Nilianza kulia badala ya kumjibu. Akaniuliza, "Selesi vipi? Mbona unalia rafiki yangu? Umepigwa tena makofi?" Nilimuuliza Dani, rafiki yangu, hata wewe ni wa kunichapa mimi kweli? Nani anisaidie? Kosa langu ni kuja hapa. Dani akaniuliza, "Selesi, unaongea nini? Mbona sikuelewi? Nimekuchapa wapi? Lini na nimekuchapaje?" Nilisema labda Dani alitumika tu. Yaani hajui lolote. Nilimsimulia kilichotokea hadi yeye alivyokuwa akinipiga huku akiniuliza ni kwa nini nilikuwa namuuliza ulizia baba yake. Dani alionyesha kushangaa sana. Lakini nilikuwa sina hakika kama kushangaa kwake kulikuwa kwa ukweli. Sasa anazuga au kulikuwa kwa ukweli, akasema. Hizo ni ndoto za kupandikiza Selesi. Zipo sana. Lakini mimi siwezi kukupiga kwa sababu sio mchawi. Yaani sio mwanga. Sasa kwa nini nikuite halafu nikupige? Twende ukanywe chai bwana. Kusema ukweli, ingawa Dani alinitaka niamke nikanywe chai, lakini nilishindwa. Nilishindwa kutoka kitandani. Nilikuwa naumia kila mahali. Halafu Dani akaniangalia na kusema, "Mbona kama umevimba Selesi? Naona umevimba sehemu mbalimbali za mwili wako. Si unaona? Umevimba bwana, da." Dani aliniambia akiwa ananishika maungoni mwangu. Nilisikia maumivu makali sana. Basi Dani alitoka. Aliporudi alikuwa amebeba sinia lenye kikombe cha chai na vitafuno vyake. Aliniomba ninywe chai, lakini nilishindwa kabisa. Nilimuuliza walipo wazazi wake, akasema wamekwisha kwenda shamba. Akasema hata yeye alitaka kwenda shamba mara moja akakate mkungu wa ndizi kwa ajili ya vitafunwa vya siku ya kesho. Na akasema ataniletea dawa ya majani ya kuoga nitakuwa sawa, nikamwambia sawa. Alipoondoka tu, nilimpigia simu Maulidi. Nilimweleza yaliyonikuta huku nikilia machozi. Maulidi aliniuliza anafikaje. Nikamwelekeza ramani yote. Akasema anagairi kwenda sokoni anakuja. Nikamwambia sawa. Jioni ya saa 10 Maulidi alifika. Lakini Dani hakuwa amerudi kutoka shamba wala pale nyumbani hapakuwa na mtu zaidi ya mimi. Maulidi alinishika mkono akasema tuondoke tukalala mbele kwa mbele. Na alinipa majani fulani nitafune kisha nimeze maji yake.
Nilifanya hivyo kabla ya kuondoka. Tulipokuwa tunaondoka, babu naye akawa narudi. Aliponiona ninavyotembea akasema, "Wewe mgeni wetu, nilikuuliza asubuhi vipi unaendeleaje? Ukajiona mjanja sana, eti naendelea vizuri. Kuendelea vizuri ndiyo huko kujikongoja." Oh, sawa sawa. Maulidi alimjia juu babu kidogo ampige. Basi tulichukua bodaboda tukamuomba atupeleke kwenye mji uliochangamka tupate gesti ili asubuhi yake tuondoke kurudi Dar. Bodaboda alitupeleka mahali kwenye umbali kama dakika 15 na alituchaji shilingi 5,000. Tulichukua chumba cha kulala. Usiku wa saa 3 Dani alinipigia simu, lakini sikupokea. Alirudia tena na tena, sikupokea. Niliamua kusahau kila kitu kule kijijini. Niliamua kuacha hata yale magunia yangu 10 ya mpunga. Nilimwachia Dani kama tataka. Asubuhi yake nilikuwa mzima kabisa. Mwili ulirudi kama mwanzo. Tulipanda basi na Maulidi kurudi Dar. Huku njiani akinifafanulia kwamba aliponiuliza kuhusu kujidhatiti, kama ningemjibu sijajidhatiti, angenipa dawa, yote yasingetokea. Basi tulifika Dar salama kabisa. Tulianzia nyumbani kwangu, baadaye Maulidi akaenda kwake nikimshukuru sana. Pesa ya manunuzi ya magunia 10 ya mpunga hazikutoka kwa wale walionikopesha bali ni zangu. Kwa hiyo niliwarudishia pesa zao zote wale walionikopesha. Na mimi nikaendelea na biashara yangu hapa sokoni. Sasa nimeamua kusimulia mkasa huu kwa sababu mwezi uliopita tu Dani alinipigia tena simu, sikupokea. Akanitumia meseji aliyoiandika hivi: "Ndugu yangu Selesi, pole kwa yote. Mimi nakuombea kwa Mungu wako ambaye alikuponya kwa kukuwekea uzio. Ila nisamee sana mimi kwa vile ni mwanadamu." Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.